Vikosi 120 vya makomando wa Israel vilivyovamia Syria na kuharibu chimbuko la makombora ndani ya masaa matatu. Jeshi la anga la Israel siku ya Alhamisi lilifichua maelezo ya operesheni kali ambapo makomando 120 wa Israel walivamia na kuharibu kituo kinachodaiwa kuwa kinafadhiliwa na Iran katika utengenezaji wa makombora nchini Syria. Misheni hiyo ilipewa jina la Operesheni Njia Nyingi. Misheni hiyo ilitekelezwa mnamo Septemba 8, 2024. Kituo hicho kinachojulikana kama Deep Layer kinadaiwa kuwa kipo karibu na eneo la Masyaf magharibi mwa Syria, eneo ambalo lilichukuliwa kuwa ngome ya ulinzi wa anga wa Syria. Maafisa wa Israel wanadai katika eneo hilo mradi mkuu wa mpango wa utengenezaji makombora kwa Iran ulikusudia kusambaza makombora kwa Hezbollah nchini Lebanon na kwa utawala wa Assad nchini Syria. Operesheni hiyo ilifanyika pasipo kujeruhiwa kwa vikosi vya Israel. Kwa mujibu wa Israel, ujenzi wa Iran wa kituo cha Deep Layer ulianza mwishoni mwa mwaka 2017 kufuatia mashambulizi ya awali ya anga ya Israel kwenye tovuti ya utengenezaji wa injini za roketi ya juu ya ardhi katika kituo cha mafunzo ya kisayansi na utafiti. Shambulio hili lilifanya Iran kubadilisha shughuli zake za chini chini, ikilenga kulinda uwezo wake wa kutengeneza makombora dhidi ya mashambulizi ya anga yajayo. Kufikia mwaka 2021, kituo cha chini cha ardhi kilizikwa mita 70 hadi mita 130 kwenye mlima. Kituo hicho kilikuwa kimeanza kufanya kazi na uwezo wa kutengeneza makombora ukikaribia kiwango kamili. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Sanduku la Habari, endelea kufuatilia habari zetu. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kupokea habari zetu za kitaifa, kimataifa na habari za michezo. Karibu sana.